Vipi? Vipi? Mbona hapo sasa?
Bwana najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya, unashinda kumeza dawa, unajisikia vibaya maana yake nini? Unajisikia vibaya, unashinda kumeza dawa? Chukua panado pale meza.
Nimemeza panado mpaka basi. Nimemeza panado za Tanzania, nimemeza za Kenya. Naona bado zinanizingua tu.
No?
Panado nchi mbalimbali.
Kwa hiyo cha zaidi nini?
Acha tu.
Ah, kama niache dawa zangu.
Sasa.
Eh. Kama na mimi niache, mimi ndo tafuta dawa zangu niondoke.
Naona toka.
Eh.
Mimi bwana mwili wangu siuelewi. Siuelewi kabisa.
Nenda hospitali, nenda hospitali. Ukiona vitu havikai sawa, vitu vielewi, nenda hospitali.
Sasa niende hospitali vipi? Wakati ni natumia dawa hizo hizo za hospitali na bwana.
Mengine bwana nikila hapo uoga wa kipumbavu sana.
Afu hamu ya kula nao hamna.
Yaani uoga wa kipumbavu sana. Hicho kitu ndio kinachonikwaza, uoga wa kijinga sana.
Ugani?
Yaani huo unaoleta ni uoga wa kipumbavu.
Yaani kwamba mimi naogopa sindano.
Kwa nini usiende hospitali sasa?
Hospitali nakwambia mimi nimejaribu kutumia hiyo panado sijui nini nini nini.
Unatumia dawa, amekupima una shida gani? Si lazima upimwe watu wajue una shida gani.
Hospitali napo parefu sasa.
Ah, haya, pafupi wapi?
Hata tatizo jambo lenyewe eti mpaka kwenda kumwambia daktari wakati
Jambo gani?
naenda kumwambia daktari rafiki yangu vitu kama hivi.
Jambo gani?
Jambo tu la kimwili yani njoo sasa.
Bwana, chukua viatu vyangu natoka.
Nanga.
Shangaa. Viatu vyangu mimi viko wapi?
Mimi nakwambia njoo basi tuongee ndugu yangu. Wewe njoo tuongee. Sababu huko unapoelekea hata sielewi.
Shida nini?
Njoo sasa, unataka mpaka nilopoke bwana watu wasikie.
Shida nini? Shida nini?
Mimi hapa bwana. Hapa naenda na nakata kama wiki mwana. Sizione siku zangu kabisa. Amini. Yaani sio unacheka. Yaani
Kwa hiyo una bleed.
nikiamka jogoo hapandi mtungi. Unaelewa?
Sasa ndio uone siku zako.
Sasa kwetu sisi tunahitaji.
So sometimes inatokea. Hiyo kuna muda inatokea. Yaani sometimes mawazo, unajua stress ndio kitu cha ajabu, mawazo nini, kuchoka, hiyo inatokea. Hiyo inatokea.
Alafu kingine sasa nanili zinauma. Yaani zinauma, yani alafu kama pana vimba hivi.
Inaweza kawa hernia hiyo. Inaweza kawa hernia, ndio maana nakwambia uende hospitali, inaweza kawa mshipa huo.
Eti.
Inaweza kawa busha fulani, kibusha kidogo dogo kinajitengeneza. Sasa
Pana vimba pana yani kama hapa. Pana vimba mwanangu.
basi bora hapo uende hospitali, wao wanajua chap chap wanakusaidia. Bora uende hospitali. Maana yake hivyo vitu vingine hivyo ukidharau dharau ndio unakuja unapata changamoto kubwa. Kumbe vitu vidogo tu vya kukaa kuna viseti na
Kumbe mchana au kabisa rafiki yangu.
unajua nini?
Kupitia pitia na usingizi hapa. Huyo basi.
Muda umeenda.
Yaani mwanangu, kumbe wanawake ukiwaonjesha kidogo tu wanakuwa ni wasumbufu.
Kwa nini?
Wewe mtu kaniambia kabisa bwana, na mme wangu Kaambia basi sawa, mimi mwenyewe mbona na penzi yangu, oh mimi hivyo hivyo. Basi sawa. Lakini baada tu ya kukutana naye anajikuta kanogewa, basi ananisumbua kweli kweli rafiki yangu.
Nani? Nani?
Yaani mmoja hivi kaa juu juu hivi. Unajua mimi naendaga kuzurura ile jioni nikakutana naye.
Mimi namjua.
Itakuwa unamjua. Kuna muda anakuaga kama anapanga juisi hivi barabarani pale. Mweupe hivi.
Amina Savoi.
Ndio huyo. Yaani hata juisi anapouza juisi anakuwa kama standard fulani hivi.
Mzuri hivi. Amina huyo.
Ni Amina.
Mbona ni
Mimi hata jina lake sijalinanili na nini.
Ah! Mumewe mganga. Mumewe mganga ashindwi na kitu. Mama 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 mama.
Wewe nanga.
Yaani yule kawafanya watu wamekuwa mawaziri, yule kawafanya watu wamekuwa wabunge, yule kawafanya watu wamekuwa matajiri, wakinga wanamtumia kweli kweli.
Mbona yeye anauza juisi kwa?
Sasa sikaamua kufanya shughuli hizo. Sikaamua wale si wajua wanafanyaga vitu kama kiini macho wale. Tego hilo. Ah, mtoto moki.
Mumewe mganga nanga.
Mganga, alafu mganga mzuri kweli kweli. Yaani nikikwambia mganga mzuri nielewe mimi, mganga mzuri kweli kweli. Mzuri kweli kweli, yani anajiweza kweli kweli. Ah!
Wewe nanga, acha kuongea hivyo bwana wewe.
Ni bwana.
Mbona unakuwa unaongea maneno kama hayo babu?
Hiyo umesikia?
Watu wenyewe wanamuogopa kutokana na yule mwanamke, yeye ndo ana hela, nasikia mmewe ndo kapuku.
Hiyo mama anafanya kazi gani ya kuuza juisi?
Si ndio?
Babeki. Umemwona yule jamaa? Ana maduka ya spare za magari, ana maduka ya spare za pikipiki, umeona zile pikipiki zilizoandikwa Salongo? Unazijua pikipiki na bajaji zimeandikwa Salongo? Ziko ngapi zile?
Nyingi nyingi.
Nyingi nyingi. Hata kuhesabu huwezi kuhesabu kikawaida kawaida, ndo za yule Salongo, ndo mwenyewe yule. Salongo Kayungo yeye. We kafanya masiala, mimi namjua vizuri, yani namjua kuliko anavyojijua, namjua kweli kweli. Yule mwamba kweli kweli, ashindwi na jambo.
Sema hata hivyo.
Salongo anasafiri mpaka anapelekwa Ufaransa, huko anapelekwa Marekani, anasafiri anaenda kuwatibia watu Ulaya.
Sema hata hivyo nimemuulia mbali hawezi kuniona.
Umefanyaje?
Nimemuulia mbali.
Ah, mwanangu, hiyo swala sio hospitali. Wapo kaombe samahani. Wale waelewa. Asikogope mtu, waganga waelewa. Kama unamfuata hivi unamwomba suluhu hivi live, anajua jinsi binadamu unavyojisikia.
Hapa ni kwenda hospitali nanga kama ulivyosema.
Ishi sio hospitali, yule ukienda hospitali unakufa. Yaani kuna waganga wakikufanyia matukio hivi ukienda hospitali unakufa.
Sasa kajua kwani nanga na wewe.
Sasa kama mganga anajua tu kwamba wewe umelogwa na fulani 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 bila kumwambia, atashindwa kujua anayemgongea mkewe nani? Ah, yule ya. Afu umemuona yule mzee? Oya, omba msamaha. Nisikilize mimi utanishukuru. Omba msamaha.
Mimi naomba msamaha.
Omba msamaha utanishukuru. Omba msamaha.
Yaani
Sikiliza. Hiyo tena mimi sikupeleki. Nenda pale kagonge hodi, fika bwana, jielezee mimi fulani fulani fulani. Bwana, nimefanya tukio fulani lakini sikujua, nimepewa taarifa kwamba huyu ni mkeo. Nisamee, kuna matukio moja mbili tatu yanaendelea, naomba unisamee, sikuwa najua. Omba suluhu. He.
au basi chukua ndala twende, chukua ndala.
Mke wa mganga yule. Ah, mimi siendi. Sije tukaonekana tuko wawili bure, ukaja ukarudia tena ikaonekana mimi nina changamoto. Nenda. Sikia, nenda. Chukua nini pale juu bajaji. Shuka mpaka Lumo. Ukishashuka Lumo, sheli. Kwa bonde, kuna bonde hivi. Unashuka bonde, unanyosha nalo kama kuna sehemu panaitwa Montfort hujafika. Hapa kona. Pale ndo kwake. Wewe ukifika kaombe msamaha. Yaani usifanye chochote zaidi ya kuomba msamaha. Mwambie nilikuwa sijui. Ukimficha kitu mwanzo anakufichua yule. Baba ukifanya masiala hilo busha lake hilo. Hapo ukichomwa sindano dedi.
Hii si mambo ya hospitali bwana nanga.
Nakwambiaje, ukichomwa sindano umededi. Amina Savoi mumewe mganga. Hana utajiri wowote yule, mumewe mganga. We haya. Wewe kwa tajiri kawa Salma Yese. Salma Yese ndo mke wa Yese yule, wana hela. Amina Savoi mumewe mganga.
Ila we si mwanao yule rafiki yangu tuke.
Sikiliza. Mtu kwenye mali yake, mtu kwenye mkewe, haina ushikaji wowote. Kaka, nenda utadedi.